Mtazamaji wa Simamia TV, na nipo kanisani hapa Anglikana Nzaza, na nipo na ndugu yangu atajitambulisha majina yake. Habari yako?
Salama ndugu yangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jacob Jotham Binas, kwa neema ya Mungu maarufu sana kwa Kabanga hii Chiza msanii.
Naam. Chiza msanii.
Yes,
Msanii huko tutaenda utatuambia tu naimba nini?
asante. Kwa kweli naigiza, lakini pia naimba, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Naweza kusema mimi ni mwimbaji mdogo wa gospel.
Chipukizi unayochipukia.
Yes, ndiyo.
Sawa. Leo ni sikukuu ya Pasaka, lakini kabla ya leo kulikuwa na mkesha. Kwa upande wako kwanza ulikesha,
Ndiyo, nilikesha.
lakini na kwenye mkesha na leo kitu gani ambacho umejifunza, lakini pia alichozungumza mchungaji, labda pia ulibarikiwa wapi?
Kwa kweli asante sana. Kwa kweli kwa mazingira ya kwetu tunaweza tukasema yani ni neema, na tunamshukuru Mungu kutupatia mtumishi wa Mungu Marko, kwa sababu tulipoanza safari hii ya siku 40 kwa ajili ya kuadhimisha safari ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoyapitia, na mimi nilikuwa naye, lakini nikikumbuka jana alichoweza kuzungumza, yalikuwepo mambo mengi mazuri, lakini kubwa aliongoza maombi ya tunapoadhimisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yani tufufuke naye. Sasa tunafufuka naye kivipi? Yani tuache yale yote maovu, lakini pia alisema yani tufufuke na ndoa zetu ambazo zilikuwa zimefifia, yani ili safari iwe sawa. Ndio mambo ambayo jana tulijifunza, lakini leo akashindilia zaidi pale pale.
Naam.
Bwana, kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumejifunza mambo mazuri sana ya kutia moyo, ya kutufanya kimaadili na safari hii ya kwenda mbinguni, yani tuwe sawa, tusiwe na chenga chenga.
Sawa. Na wewe ni mkazi wa hapa Kabanga, lakini naamini una ndugu, jamaa, marafiki wako sehemu mbalimbali nje ya Kabanga.
Ndiyo, yes.
Unawapa neno gani kwenye kusherehekea sikukuu hii ya Pasaka?
Kwa kweli neno ninalowaambia, tusherehekee sherehe hii yani ndani ya maadili yanayompasa Mkristo, lakini pia na wengine na ndugu zetu Waislamu, kwa sababu kwa hata nikifuatilia sherehe zao zimekuwa zikimalizika salama. Vivyo hivyo, kwa kuwa nao ni majirani na sisi leo ni siku yetu, kwa hiyo inabidi tusherehekee katika kimaadili zaidi, tusivuke mipaka, mambo mabaya, tusiende huko kwenye kumbi za starehe tukajisahau, baadaye uanze ugomvi. Haya, wakati huku tunaendesha vyombo vya moto huku akili haiko sawa, tunaweza tukasababisha maafa. Kwa hiyo yani ni kusherehekea ndiyo, lakini kimaadili zaidi zaidi.
Sawa, mimi nikushukuru sana, lakini uliniambia ni msanii
Yes,
lakini pia natamani nilijue ile kwenye sanaa yako kwa upande wako, labda mpaka sasa umeshatoa movie kwenye upande wa uigizaji, lakini pia labda pia na kwenye swala zima la kuimba, unaimba Injili, si ndio?
yes,
Pia labda umeshatoa album au umeshatoa single yoyote?
yes, asante. Kwenye movie niko kimazoezi zaidi zaidi, lakini kwenye gospel kwa sababu chimbuko tunatokea makanisani, kwa hiyo huko ndiko tumepiga hatua kidogo. Sasa hivi niko kwenye hatua ya audio, nimesha rekodi nyimbo zinafika 4. Kwa kweli tunaendelea kumsihi Mungu aendelee kufungua milango ya baraka, tuendelee kupambana, fanya vibarua bila kubagua, iwe shambani, ujenzi, pote pote, tukipata kidogo tunaingia studio, afu hapo baadaye ndipo tuje twende hatua nyingine kwa ajili ya shooting.
Sawa, sisi kama Simamia TV pia huwa tuna support kama mtu ana kipaji.
Ndio, sawa,
Nadhani baada ya hapa tunaweza tukaongea nikakwambia, lakini tunakukaribisha ukitaka interview, mahojiano muda wowote tutafuta, ukija ofisini kwetu Kufanya mahojiano au kutambulisha labda nyimbo yako au nini, ni bure kabisa, bila hela yoyote kuja ofisini kwetu.
ndio, Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu, ndugu mwandishi, pale nitakapoona kuna mapungufu yapo kwenye hii safari, kwa hiyo nitakuja kuwatafuta kwa ajili ya ushauri zaidi na niendeende vipi katika safari hii.
Kushukuru sana.
Asante sana, karibu kwetu kanisa la Yohana Mtakatifu Nzaza Anglikana, siku yoyote, muda wote, karibu sana. Tukiwaona tunafarijika, tunajifunza, tunafarijika sana.
Na asante sana.
Asante.